الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نظير له ولا ند له ولا وزير له ولا معين له، الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومعلمنا محمدا رسول الله. أشهد بأنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين. أما بعد. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakati tumemaliza darsa siku ya jana, mmoja katika vijana wetu aliuliza, hivi kumbe mtu anaweza akamwacha mkewe kwa sababu babake ametaka amwache? Nikamwambia insha Allah itakuwa maudhui yetu ya kesho biidhnillahi tabaraka wa taala katika suala hili. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala leo ametupa uhai kwa mara nyingine tena, tunarudi katika maudhui hii kwa sababu ya kutaja baadhi ya istifsarat. Bila shaka baba na mama ni watu muhimu sana, ambayo Qur'ani Al-Karim kama alivyoeleza Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Bani Israil, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Baada tu ya Mwenyezi Mungu kusema asiabudiwe isipokuwa yeye, kitu cha pili kilichofuata ni kuwatendea wema wazazi. Hii inaonyesha wazi umuhimu mkubwa wa taa na kuwafanyia wema wazazi wawili. Wa qada ay amara alla ta'budu illa iyyah, ameamrisha Mwenyezi Mungu, amehukumu kwamba asiabudiwe isipokuwa yeye peke yake. Baada ya ibada tu ya kumwabudu Mwenyezi Mungu na kumtii mtume wake, kitu kinachokuja nambari mbili ni wazazi wawili. Kama tulivyosoma katika suratu Luqman, Mwenyezi Mungu anasema anishkurli waliwalidaik, nishukuru mimi almun'imu alawwal, alafu washukuru wazazi wako wawili ambao ni almun'imaini athaniyaini, ambao nao vile vile kuna ihsani kubwa wamekufanyia ya kukuzaa na kukulea, kukusomesha, kukulisha, kukuvisha, kukuhurumia, kukuprotect na kila kitu kibaya. Kwa hiyo wao nao wanahitajiwa kushukuriwa na kufanyiwa ihsan. Masala ya kwamba baba akisema mwache mkeo, ni lazima kumwacha, ni lazima nifuate amri ya baba, yako wazi katika suala hilo, kama alivyosema Nabii Ismail kwamba dhaka abi wa atabata babi hiya anti faalhiqi bi ahliki, huyo alosema maneno hayo ni baba yangu na kizingiti cha mlango ni wewe. Wa huwa ya'muruni bi an utalliqaki, na hiyo ni amri amenipa ni kuache kwenu. Hili liko wazi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake katika sehemu nyingi ndani ya kitabu cha Qur'ani na sunna za Bwana Mtume wametuonyesha umuhimu wa kuitikia miito yao na amri zao, isipokuwa katika jambo moja tu, fa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibhuma fi dunya ma'rufa. Ikiwa watakuamrisha labda jambo baya la kumshirikisha Mwenyezi Mungu, jambo lisilokuwa la haki, la haramu, jambo lisilokuwa la ndani ya Uislamu, hapo unabudi kuzipiga kauli zao na ukuta, lakini pia kwa njia nzuri na kwa hekima na kukaa nao kwa wema, kwa sababu qaida na hadithi tukufu inasema la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna taa ya kiumbe juu ya jambo la kumasi Mwenyezi Mungu, awe baba, awe mama, awe mume, awe mke, awe mtoto, awe nani, awe kiongozi. Iwapo atamwamrisha mtu jambo la kumuasi Mwenyezi Mungu, basi hakuna taa juu yake, asitwiiwe, asisikilizwe katika jambo baya la kufri, la shirki, la ilhad. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Tumeona katika munasabati nyingi pale baba alipokuwa labda anachukua mali ya mwanawe, mtoto anaona vibaya mpaka anashtaki kwa Mtume, ya Rasulullah, babangu kadha, babangu kadha, babangu kadha. Mtume ilimtoka kauli ikamwambia, shika adabu yako, fa anta wa maluka li abik, hakika wewe na hizo mali zako nyote ni milki ya babako. Wewe na pesa zako nyote ni wa nani? Ni wa huyu baba. Baba ni mtu muhimu kama alivyokuwa mama, na itafika pahala anaweza akakwambia hili usifanye, japo wewe kwako wewe ni jambo linapendeza, ni jambo unaliona ni la kheri, lakini yeye ameona mbali kuliko hapo, basi unatakiwa ufanye. Lakini sasa kuna mulahadha. Je, huyu baba anayekuamrisha wewe muache mkeo ameona nini kwa huyo mkeo? Ameona nini? Sasa huyu baba awe ni baba aliye na insaf. Maana kuna baba wengine mpaka wanawataka wake wa watoto wao. Katika ulimwengu wa leo yapo baba mkwe anamtaka mkwe wake. Ukiishi na ukipekua katika ulimwengu wa tunaoishi utaona mambo ya ajabu kabisa. Mama mkwe anamtaka mkwewe, baba mkwe anamtaka mkwe wake. Hivi imefika hadi ya unyama huu kuingia katika miji yetu na mitaa yetu, yanatokea. Sasa uchunguze, kwa nini anataka umwache mkeo? Kweli kuna insaf? Na je, huyo baba anayesema muache mke wako mpaka ukamtii ni kama Nabii Ibrahim? Sasa kuna mazingira tofauti ambayo yanapelekea ile suala litizamwe vizuri, lakini hakika kabisa kwa sababu baba anaona mbali kama alivyoona Nabii Ibrahim, ameona mbali, kwa sababu aibu ya mdomo kusema sema mambo nje ni tatizo linaloleta ubadhirifu na ufuska na matatizo makubwa sana katika jamii. Kwa hiyo Ibrahim akasema acha, na Ismaili akaacha, na ikawa mfano katika umma wa Kiislamu. Nabii Ibrahim anaambiwa hivi na Mwenyezi Mungu, inna Ibrahima kana umma, yeye mmoja tu ni sawa sawa na umma. Kapimo kwa vile vitu alivyokuwa navyo Nabii Ibrahim, ana kila kinachopaswa umma kuitwa umma, kama ni khuluq, ni qiyam, ni i'tisam, ni tauhid, ni taqwa, alikuwa nazo Nabii Ibrahim. Alafu iliwahi kutokea pia wakati wa Sayyidina Abi Bakr as-Siddiq na mwanawe Abdullah ibn Abi Bakr. Historia inasema Abdullah ibn Abi Bakr alioa mwanamke anaitwa Atika bintu Zaid ibn Amr ibn Nufail. Historia inasema Bibi Atika alikuwa mwanamke mrembo, Kisha kanat taqulu shi'ra, alikuwa mshairi. Kwa hiyo ni msomi, pamoja na usomi wake amechanganya na urembo wake wa sura, kiasi kwamba alichanganywa Abdullah ibn Abi Bakr na urembo wa Bibi Atika. Mwana wa Abu Bakri huyu, ikabidi mambo mengi ya dini yanampita kwa uzuri wa bibi huyu. Vita vikitangazwa, haya ila aljihad, kana yataqaad wa yataakhar bisababiha. Watu wanakwenda jihadi, yani uso mzuri kama huu ni asiwezi. 24 saa iko chini ya kwapa la mke wake. Hawapo miongoni mwetu kama hao, hata darsa haendi, hata kusali hasali, tarawih hataki, qiyamul lail hataki. Anaona dakika 5 tu za kuondoka hapa nyumbani mambo yataharibika. Walikuwepo hata katika sahaba mmoja, Abdullah ibn Abi Bakr as-Siddiq. Ikikimiwa sala tu anakwenda kusali, assalamu alaikum wa rahmatullah, stage ya kwanza kwa mke wake. Mpaka Abu Bakr as-Siddiq akalahidh, akaona mwanangu ataharibikiwa, jihadi atakuwa haendi, mambo mengi ya ibada atakuwa hafanyi kwa sababu ya mwanamke huyu, ataharibikiwa. Bibi Atika sio mwanamke mbaya wala sio mshirikina wala, kaona tu akahofia dini ya mwanawe Abu Bakr. Na watu wanatizama dini zaidi. Mtume anasema idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu illa tafalu takun fitnatun wa fasadun arid. Atakapokuja kwenu mnairidhika na dini yake muozesheni, kama hamtofanya kutakuwa na fitna na ufisadi. Dini peke yake, dini ndio inawashughulisha, sio kitu kingine chochote. Kwa hiyo nasema mwanangu baada ya muda anaonekana atakuwa zero katika dini, sababu akichunguza mke wake. Akaja akamwambia Abdullah, kama mimi ni babako nataka unisikilize, taliq hadhihi, mwache huyu mwanamke, mpe talaka. Abdullah anampenda mkewe mapenzi makubwa kiasi hicho ninachokuelezeni kwamba hata anataakhar kwa baadhi ya muhimat saba katika dini, lakini naambia mwache. Sasa nitamwachaje? Mimi nampenda baba huyu. Kaambia mwache. Kila kukicha alikuwa anaambiwa maneno yale mpaka mwisho akaitikia amri ya babake. Amesacrifice. Kupenda anapenda na kusikiliza baba anakupa aulawiyat. Ikabidi amwache. Akamwacha Atika binti Zaid. Wote wanapendana, wote wawili wanapendana mapenzi makubwa. Akakonda, na kukonda ni sehemu katika kuhuzunika na kuliwaza penzi lililopita au lililokuwepo, ayyam alkhaliyat. Mpaka akaja akasema Abdullah ibn Abubakar siku moja nyumbani kwake, anasema walam ara mithli yutalliqu alyawma mithlaha wala mithlaha min ghairi jurmin tutallaqu. Katunga mashairi marefu Abdullah ibn Abi Bakar, anamzungumzia mke wake, anasema wala sijapatapo kuona mfano wangu mimi kwa siku ya leo kumwacha mwanamke mfano wake. Yani anasema hajapatapo kuona mwanamke mzuri alokuwa hana kosa, alokuwa na adabu na tabia kuachwa, wala hajapatapo kuona mazingira kama ya kwake kuja kumwacha mke wakati anampenda, anamhitaji na kila kitu amesabilia kwa ajili yake. Anasema walastu ara al-yawma, leo sijawahi kuona mimi mfano wangu mimi kumwacha mfano wake yeye, wala mithlaha min ghairi jurmin yutallaqu, wala sijawahi kuona mtu asiyekuwa na kosa kama yeye anaambiwa aachwe. Maneno haya alipokuwa anayazungumza Abu Bakr as-Siddiq alikuwa anasikia, sijawahi kuona mashairi yale. Ikabidi baba amhurumie mwanawe, mwanangu anaumia. Hakadha yasnau alhub, mapenzi yanafanya hivyo.
Imam Busiri anasema katika kasida ya Burda, naam sara taif man ahwa faarraqani, nimeliona au nimeiona image, picha ya ninayempenda ikanikeshesha nikakosa usingizi. Lakini Imam Busiri anamzungumzia Mtume, sio Leila. Anasema imepita picha ya nimpendaye nikakesha, faarraqani, usiku kucha usingizi umepita kwa sababu nimeiona sura ya nimpendaye. Basi hapa Abdullah ibn Abi Bakri anaeleza lam ara mithlaha al-yawm, lam ara mithlaha min ghairi jurmin yutallaqu, sijakosa, hajakosa, sijamkosea, hajanikosea, lakini naitikia amri ya babangu, anataka nimwache, nimemwacha. Lakini baba amemhurumia mtoto wake baada ya kuhisi anaumia, akamwambia basi kama hivi ndo hali ilivyo, mrudie mkeo. Akaenda akamwambia Atika na kuregea, maji yakarudi katika hali yake ya kawaida. Huyu mwanamke ni katika wanawake wajanja walikuwa wanaweza kuishi na mwanamume yeyote. Maana kuna wanawake wengine sio wajanja, hawezi kuishi na zaidi ya mume mmoja. Kama aliolewa zamani, fikra zake zote zitabaki kule. Ukija ukimwoa wewe hutomuweza tena, kwa sababu kila siku atakutajia mapenzi ya zamani. Mbona wewe hunifanyii kama Abubakar, hunifanyii kama Zubair, hunifanyii kama, mbona hivi? Ye kila siku alikuwa akinitoa out, wewe hatutoki hata siku moja, akinipa 200,000 kwa wiki, wewe 25 zitanitosha nini? Hawezi kukopi na maisha ya watu wengine, lakini kuna wengine wanaweza kujiadjust. Kule alikuwa hivi, hapa huyu maisha yangu na mimi niwe hivi, sasa hivi niko na huyu niwe hivi, na akaweza kukopi akaendelea na maisha na akapendeza katika kila pahala anapoishi. Basi alikuwa Atika binti Zaid akiishi na Abdullah ibn Abi Bakr, mapenzi yalikuwa moto moto mpaka watu walidhani hakuna atakayemuweza baada ya kuondoka Abdullah ibn Abi Bakr. Na Abdullah ibn Abi Bakr alifariki katika vita vya Taif, aliuawa mumewe. Baada ya kuuawa mwanamke wa kakaeda, akaja bwana mmoja kumposa anaitwa Umar ibn al-Khattab, khalifa. Hivi vigogo vinavyokuja kumposa inakuonyesha alikuwa ni mwanamke aina gani. Umar ibn Khattab anasema nimekuja, nikamwambia siwezi mimi kuolewa na wewe kwa sababu wewe ni shadidul ghira, wivu unao mwingi sana, alafu mkali, usije ukanipiga mabao. Na Umar alikuwa akipiga anaumiza. Nasema kana Umar idha masha asra wa idha qala asma wa idha daraba auja. Kisha maisha yako sijui kama ninaweza kukopi. Akamwambia nakupa ahadi, sitakuwa mkali kwako. Mimi napenda kwenda msikitini, wewe utanizuia kwa sababu una wivu. Nitakupa ruhusa, nakupa ahadi, mikataba hiyo kabla ya ndoa. Nitakupa ahadi na maisha yangu na hakika utapenda. Bas Atika binti Zaid akaolewa na Saidna Umar. Na Saidna Umar bin Khattab akaishi naye maisha ya raha na mapenzi moto moto, au baridi baridi tuseme, moto unaweza ukaunguza. Basi Mtume sala salam aliwafundisha hawa watu maisha ya Kiislam, basi walikuwa wakiishi Kiislam mpaka Bibi Atika akashuhudia kifo cha Sayyidina Umar. Umar akauawa katika mimbar, katika qibla. Akaolewa na bwana mwingine anaitwa Zubair ibn al-Awwam. Hao wote ni vigogo katika masahaba wa Mtume. Kama maisha yalivyokuwa kwa Abdullah ibn Abi Bakr mazuri, alikuwa kwa Umar ibn Khattab mazuri. Akijiadjust akiishi na mtu yoyote mwingine, akaenda akaishi na Zubair. Na Zubairi akamwambia, mimi kuna kitu kimoja tu sitokuruhusu kwenda msikitini usiku au utaswali nyumbani kwako. Alikuwa wanamuonea wivu, anasije akapotelea njiani anapokwenda msikitini. Kwa hiyo utasali nyumbani, kusema la, sharti kama unanitaka kunioa unipe ruksa kwenda msikitini. Kwa anamtaka Zubairi akampa ruksa, radhiyallahu anil jami. Lakini siku moja akamwona mumewe amehuzunika, akamuuliza una nini? Akasema wallahi linaniudhi, linaniumiza suala la wewe kwenda msikitini, lakini kwa sababu nilishatoa ahadi sina la kufanya.
Siku moja ameshaaga Bibi Atika anakwenda msikitini, Zubairi akatangulia yeye mwanzo huko mbele, akamsubiri kichochoroni hivi. Usiku hakuna taa, wakati anapita akamkamata bega. Mwanamke yule akarudi mbio nyumbani. Zubairi akawahi kurudi yeye kabla ya mwanamke huyu. Kirudi anahema, kwa mbona umerudi? Sema dunia imeshachafuka. Watu wanakonyezana, wanakamata watu vichochoroni. Sasa sema wallahi siendi tena msikitini. Zubairi akasema wallahi, shati ya wallahi hatoenda basi. Baadaye akamwambia ni mimi ndo nilokuwa sako, dunia haijaharibika, mimi ndo nilifanya vile kwa sababu usiende. Inauma, mimi mke wangu mzuri kama unakwenda msikitini. Angalia masahaba pia walikuwa binadamu, wanawi. Naam. Zubair ibn al-Awwam akauawa katika waqatul jamaa. Alafu cha ajabu mwanamke huyu kile alikuwa akimuoa alikuwa akiuawa, alikuwa hafi, anauawa. Mpaka Abdullah ibn Mas'ud akatangaza akasema, man arada shahadata falyatazawwaj bi'atikata binti Zaid. Kama kuna mtu anataka kufa shahidi na akamuoe mwanamke yule. Kuna watu wanataka shahada. Mtu yeyote anayetaka kufa shahidi akamuoe mwanamke yule. Abdullah ibn Abi Bakr kauawa shahidi katika waqa Taif. Umar ibn al-Khattab kauawa shahidi. Bali kuna riwaya kwamba kabla ya Umar aliolewa na bwana mmoja akiitwa Zaid ibn al-Khattab. Zaid ibn al-Khattab alipomuoa bibi huyu pia akauawa katika vita vya Yamama, Ghazwa al-Murtadin. Abdullah ibn Abi Bakr ameuawa, Zaid aliuawa, Umar ibn Khattab aliuawa, Zubair ibn al-Awwam aliuawa. Baada ya Zubair ibn al-Awwam akaja Ali ibn Abi Talib. Watizame wote wanakwenda kumposa. Basi mwanamke akiolewa na waume wawili watatu anakuwa amekwisha mara nyingine, lakini huyu bado alikuwa hajesha, na pamoja na umri wake na kuolewa na kufa kwa hawa wote wengine walikuwa bado wanamhitaji. Ali ibn Abi Talib amekwenda kugonga mlango, bibi huyu akasema la, na kuogopea usije ukauawa, usije ukauawa, kwa sababu ushajijua kwamba ukija ukinioa utauawa. Inasemekana Ali ibn Abi Talib hakufunga ndoa naye, lakini alikuja kumposa Hussein ibn Ali ibn Abi Talib, Imam Hussein. Imam Hussein akamuoa Bibi Atika binti Zaid. Hussein naye akauawa katika vita vya Karbala. Baada ya kuuawa Hussein, akaenda Marwan ibn al-Hakam kumposa, akamwambia baada ya ukoo wa mtume kukatika kwangu, simpi tena mtu nafasi ya kunioa, basi amekwisha, siolewi tena na mtu yoyote mwingine. Na Waislamu walikuwa wakienda kuoa hawatishiki. Uswahilini haya mambo yakiwepo, mwanamke yule muuaji bwana, haolewi tena na mtu. Lakini wao walikuwa wanakwenda tu, wanakwenda tu, wanakwenda tu. Marwan bin Hakam hakupata kumwoa bibi Atika bintu Zaid ibn Amr ibn Nufail. Alifariki katika mwaka 41 kutokea kuhama kwa bwana mtume kutoka Maka kwenda Madina. Watukufu wa Islam, leo biidhnillahi tabaraka wa taala nitalizungumzia jambo moja, jambo la kubaguana kati ya Waislamu. Hili ni jambo linatisha sana na nimeliona linakuja sasa hivi kwa nguvu sana katika jamii ya Kiislamu. Jambo hili la kudharauliana, la kubaguana kitabaka yoyote, ni jambo ambalo linapaswa kupigwa vita kama alivyolipiga Mtume Muhammad vita, na halipaswi kabisa kuwepo katika jamii ya Kiislamu, halipasi kuwepo kabisa. Lakini sijui kwa nini bado linakuwepo tena kwa nguvu sana. Lakini angalia, kilichonisikitisha zaidi, kuna kipindi kila wakati mi huwa nalikumbuka suala hili. Yuko binti mmoja alitaka ushauri kwangu, akaniambia ongea na wazazi wangu, mimi ninaye mchumba nataka kunioa, mcha Mungu, mtu mzuri, lakini mamangu yeye yuko na mamake, babake alifariki, hataki, kwa sababu anasema yeye ni kabaila. Katumia neno hilo, yeye ni kabaila. Kabaila ni kitu gani? Sema kwamba yeye kabila yake ni sio kabila sawa na kabila yangu, tofauti katika ukabila. Kisha mama akanitolea mpaka ushahidi wa Qur'ani, anasema wewe hufai kuolewa na yule kwa sababu wewe ni kabila hili na yule ni kabila lile. Hata Mungu anasema katika Qur'ani, Nikamuuliza aya gani nasema hivyo, kakwambia? Anasema aya akanitajia maana, haihifadhi aya, akanitajia maana kwamba mtumwa kwa mtumwa mwenzake na muungwana kwa muungwana mwenzake na vitu kama hivyo. Nikaikumbuka aya inasemaje? Al-abdu bil-abdi wal-untha bil-untha, al-hurru bil-hurr wal-abdu bil-abd wal-untha bil-untha. Mama anamwambia hata Mungu amesema katika Qur'ani al-hurru bil-hurr, yani huru kwa huru, mwanamme huru kwa mwanamke huru mwenzake, alivyoelewa yeye. Walabdu bilabd, na mwanamme mtumwa akaoe mwanamke mtumwa mwenzake. Nikamwambia hii haipo katika mambo ya kuoana, haya ni masala ya qisas. Wakati wa Mtume kulikuwa kuna watu wakiua kwa sababu ya kabila lao lilivyokuwa kubwa, hakuna kisasi. Na kama mtu wao atauawa, mtu mmoja tu, kwa sababu ya value ya kabila lao, walikuwa wanasema kisasi chetu sisi kwa mtu mmoja wetu mliyemuua, sisi tutaua 10 katika kabila lenu, kwa sababu nyinyi hamna thamani kama sisi. Au sisi ameuawa muungwana kwetu ni sawa sawa na watu 50 kwenu, au kundi la watu, au mtumwa wetu sisi, maadamu mumemuua, hamtujui sisi ni kabila bani fulani. Kwa hiyo kuua mtumwa wetu kisasi chake sio kuua mtumwa kwenu, tutaua muungwana kwenu, kwa sababu mtumwa wetu si sawa sawa na hata muungwana wenu. Qur'ani iliposema kutiba alaikumul qisasu fil qatla, ikasema alhurru bilhurri walabdu bilabdi waluntha biluntha, mumeandikiwa kuchukua visasi, atakayeua auawe naye, lakini asiangaliwe aliyeua kabila yake au thamani yake, wakauawa watu kundi la watu, la mmoja kwa mmoja, tena mtumwa kwa mtumwa, tena muungwana kwa muungwana, tena mwisho wal untha bil untha. Na mwanamke akiuawa auawe mwanamke mfano wake au yule yule aliyeua. Sio kwamba kabila letu ni tukufu maadamu mmemuua mwanamke kwetu, mwanamme wetu ni sawa sawa na mwanamke wetu ni sawa sawa na mwanamme wenu. Kwa hiyo sisi tutaua mwanamme kwa mwanamke aliyemuua. Sijui kama tunafahamu kitu. Sasa nikamwambia mamako, ikiwa anasema alhurru bilhurr walabdu bilabd, inakwenda kwamba ni masala ya ndoa, mtumwa kwa mtumwa, muungwana kwa muungwana, na aya inamaliza waluntha biluntha, yani na mwanamke naye akamoe nani? Naam, waluntha biluntha, na mwanamke kwa mwanamke. Au ndo hao wanaotangaza ndoa za jinsia moja, mwanamke aoe mwanamke mwenzake. Hii aya haihusiani na mambo ya ndoa. Hili lilinisikitisha sana, na kila siku nikikumbuka huwa nalizungumza katika jamii. Si jambo la busara watu kuambizana kwamba mpaka leo kuna wengine bado ni watumwa. Sayyidina Umar ibn al-Khattab siku moja aliona kundi la watu wamekuja Maka kufanya hija. Hili kundi lilikuwa kuna baadhi ya vijana wana mashtaka yao kutoka Misri. Shtaka la kwanza, kuna kijana alipigwa. Aliyempiga alimwambia kashtaki mahala popote, huna la kunifanya mimi, ana ibnul akramin, kwa sababu mimi ni mtoto wa wakubwa, watukufu, waheshimiwa, hawezi kunifanya chochote. Kwa hiyo anawatesa wenzake, anawapiga wenzake, alafu ametegemea kwamba yeye, babake, wazee wake, watu wake ni watu wakubwa. Yule mtoto aliyepigwa akasema sawa, sina la kukufanya, lakini mimi ninapo mahala pa kwenda kushtaki. Enzi za Umar ibn Khattab. Kasubiri katika musimu al-Hajj, akaenda zake Makka, kenda kushtaki, kwambia Misri tunapigwa na wanaotupiga ni Waislamu wenzetu, na wanapofanya jeuri hiyo wanasema wao ni watoto wa wakubwa, na tukaseme pahala popote hatuwezi kuwafanya lolote. Je, hivi ndivyo unavyohusia Amiri al-Mu'minin watu kuishi? Akamwambia aliyekupiga yupo? Akamwambia yupo, amekuja haji na yeye. Maana wanaenda hija pamoja, wanasali pamoja, wanafunga pamoja.
Wanafanya kila kitu pamoja, ni ndugu, lakini udugu haupi thamani yake. Udugu, sisi ni ndugu wa vitu viwili, ni ndugu wa nasaba na ni ndugu wa dini na imani. Muawiya ibn Abi Sufyan siku moja anaambiwa na hajibu wake, inna bilbabi rajulan yuridu an yadkhula alayka wa yazamu annahu akhuk. Muawiya, mlangoni yupo mtu anataka kuingia kukuona, anadai huyu mtu kama yeye ni nduguyo. Muawiya akamwambia, hivi wewe mpaka leo huwajui ndugu zangu? Askari wake bawab, abalagha bika, imefika hadi hiyo, annaka la ta'lamu man akhi, huwajui ndugu zangu mpaka unasema anadai kwamba ni ndugu yangu. Sasa mimi nawajua ndugu zako, lakini huyu sijamuona katika idadi ya ndugu zako. Akamwambia adkhilhu, muingize. Akaingizwa. Kuingia Muawiya akimtizama sie katika ndugu zake, akamuuliza min ayi ikhwati, wewe ni katika ndugu zangu wepi? Mbona sikufahamu? Akamwambia akhuka min Adam, akhuka min Adam, mimi ni ndugu yako kwa baba yetu Adamu. Unaweza kukataa? Akaambia rahimun maqtu'a, udugu huu watu wameukata. Muawiya kama amekumbushwa pale mbali, huyu bwana kaja pale, wewe unadai ni ndugu zangu, ndugu zangu wepi? Mbona sikujui? Akamwambia akhuka min Adam, mimi ndugu yako kutoka kwa baba Adam. Muawiya anatikisa kichwa anasema rahimun maqtu'a, kwa kweli huu ni udugu uliokatwa kabisa katika ulimwengu leo. Wallahi naapa, akasema Muawiya, la akunanna awwala man yasilaha, nitakuwa wa kwanza kuunga udugu huu. Unasemaje ndugu yangu? Akamwambia haja yangu nipe hela. Akamwambia chukua hela. Akauunga ndugu. Huyu bwana kafikiria, hata kuomba nako kuna hikma. Unaweza ukaenda ukasema maneno mazuri kama haya na ni ya kweli. Kuna mtawala mmoja wa Bani Abbas alikuwa akihudhuria katika darsa kama hivi. Sasa anayetoa darsa pale akawa rafiki yake mkubwa. Kabla hajawa mtawala, siku za mbeleni akaja akawa mtawala. Yule mudarrisi aliposikia bwana fulani anahudhuria, alikuwa akihudhuria katika darsa zako, kawa mtawala, akasema sasa hivi nafasi yangu nzuri. Akaenda akamzuru, kafunguliwa milango yake, fima jiitana, una nini limekuleta? Akamwambia haja na matatizo. Akamwambia asharata dinar, 10,000 dinar, mpeni dinar 10,000. Kapewa dinar 10,000, karudi nyumbani. Baada ya muda akarudi tena. Amerudi tena. Leo umekuja nini? Akamwambia jitu zairan, nimekuja kukuzuru tu leo, rafiki yangu wa zamani. Akamwambia 10,000 dinar. Anajua hakuja kuzuru, kafuata hela. Mpeni dinar 10,000, kapewa. Baada ya muda kaja tena. Fima jitana, sasa umekuja nini? Mwanzo ulikuja una matatizo, pili umekuja kunizuru, leo anasema jitu musalliman, nimekuja kukusalimia tu leo. Sasa kaambia 10,000 dinar, mpeni dinar 10,000. Kakaa, baada muda kaja tena, hii mara ya nne sasa. Mtawala kishachoka. Mungu peke yake ndo hachoki kuombwa, ndugu zangu. Ni binadamu anachoka. Kishachoka anamwambia bwana, sasa hivi umefuata nini? Akamwambia sasa hivi sikuja kukusalimia wala kukuzuru wala kuja kukuomba, ni dua niliisikia siku moja wewe ukiiomba, nimekuja hiyo dua uniipe na mimi niitumie. Dua tu, sami'tuhu min amiri almu'min, nipe dua hiyo. Amir akamwambia hiyo dua wala sio mustajab, Mungu wala haikubali hiyo dua, wewe huna haja hata ya kuifuata kwangu, maana ghairu mustajab, haipiti, haifiki hata kwa Mungu dua hiyo. Akamwambia kwa nini haibe? Akamwambia kwa sababu nilimuomba Mungu usije na umekuja. Una haja kuchukua hiyo dua. Akamwambia hiyo hiyo nipe hivyo hivyo.
Kaambia mpeni dinari 10,000 bwana, usije tena kwa kunizuru wala kunisalimia wala. Sasa hata kuomba tumia hikma. Ukiomba ukitumia hikma unapewa. Lakini usiende pale bwana wewe bakhili kweli kweli hivi hivi na hivyo, hakupi kitu. Lakini anambia mimi ni ndugu yako. Ndugu yangu wepi katika ndugu zangu? Sasa mimi ndugu yako kwa Adam. Adam sila anasema rahimun maqtu'atun wala akunanna awwala man yasiluha, mimi nitakuwa wa mwanzo kuunga udugu. Mpeni fuko la hela huyo. Akapewa fuko. Kwa hiyo sisi ni ndugu wa baba Adam kwanza, alafu ni ndugu wa dini moja na imani. Hatupaswi kabisa kukatana matabaka matabaka. Hivi vyeo tunavyopata au makabila au rangi tuliokuwa nazo. Siku moja Thabit ibn Qais alikwenda katika majlisi ya Mtume, akawakuta watu wamekaa, akawatizama wote waliokaa, akaona ni wale wa Quraish wapo au Khazraj wapo, na katika watumwa walikuwepo. Sasa akakosa nafasi katika sehemu zile, akatizama katika hawa kuna mmoja ninaweza nikamtoa nikachukua nafasi yake. Kamtoa yule alokuwa anamuona dhaifu katika kabila. Akamwambia ibnu man ant, we mtoto wa nani? Akataja nasaba yake, ibnu fulana, mamako ni yule fulani. Akamwambia kaa huko, sogea huko, ili apate kuchukua nafasi yake. Mtume swalla sallam akasimama akamwambia njoo Thabit, tizama hapa, umeona nani na nani? Al-abyad wal-aswad wal-ahmar, umeona mtu mweupe, mweusi na mwekundu. Akamwambia naam, nimeona hao ya Rasulullah. Akamwambia hawa wote hawana thamani, inna akramakum inda Allahi atqakum, mbora wenu mbele ya Mwenyezi Mungu ni mcha Mungu. Sasa mtu kuwa mweupe au mweusi au mwekundu sio dalili ya ubora wake, wala mtu asione kwamba kapewa mali akamdharau aliyokuwa fukara akaona ile mali kupewa ni dalili ya ubora wake, au yule mwenye nguvu akaona amepewa maguvu akamdharau mnyonge wa Mungu akaona ule unyonge ni dalili ya udhaifu wake, au mwanamke akawa mzuri mrembo akamdharau alokuwa mbaya wa sura akaona ule ubaya wa sura ndio unyonge na ule uzuri ndio utukufu wake. Hivi vitu vyote wala havimo kabisa katika minasabati ya mtu kuwa bora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaposema fulani mbaya au fulani, angalia maumbile yake yalivyo. Mmoja alimuona mtu maskini mlemavu, kumuona akamtizama kwa jicho baya, alafu akampa suala, madha turidu ya a'raj, unataka nini we kiwete? Yule bwana akatulia kidogo, ametuliza akili yake. Unasemaje? Madha turidu ya a'raj, unataka nini we kiwete? Akamuuliza, ataibu san'ata am taibu sani', unamuumbua aliyeumba au unakiumbua kilichoumbwa? Kamuuliza, ataibu san'ata am taibu sani', hivi unavyoniona mimi umbile langu natisha tisha nini, unamuumbua aliyeniumba au unaniumbua mimi muumbwaji? Unaposema mimi si mzuri, kwani aliyeniumba mimi nani? Unaposema mimi mbaya natisha, aliyeniumba mimi nani? Sasa unamuumbua muumbaji au muumbwaji? Unamtoa kasoro Mungu kwamba hujui kuumba, usingemuumba huyu, umemuumba huyu anatisha, umemuumba huyu kadha kadha, au unamkosoa nani? Lazima ufikirie kwamba hawa wote ni viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wala haijawa ubora wenu umo katika rangi au vyeo au vimo au kitu chochote kinginecho, abadan. Na ndani ya nyumba ya Mtume kulitoka mafunzo katika Suratul Hujurat. Unajua, mwanamke akiwa na wivu husema maneno hatari, na hata wake za Mtume ilifikia hadi wakasema maneno hayo. Bibi Aisha alikuwa akisema kila wakati, anamwambia Mtume, huyu kizere wa Mungu aliyekuwa kishakufa midomo ilimkauka. Anamaanisha nani? Bi Khadija. Bado unamtajataja tu kizere huyo.
Vipi Mungu amekuletea mwanamke mdogo bikra kama mimi awe na nafasi katika moyo wako, unamtajataja tu kizere wa Mungu huyo, midomo imekauka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, lakini nisikusikie tena ukisema neno hilo. Aliniamini kabla ya mtu yoyote mwingine kuniamini. Alinipa mali zake, watu wote hawajanipa. Alinizalia watoto wote sita. Alinipa kila utulivu nilohitaji, nikafanya dawa. Khadija, hakuna mwanamke anayeweza kufikia hadi yake. Bibi Fatima akaenda akamtizama Aisha akamwambia, sasa umepata vitu vyako kutoka kwa Mtume. Kila siku unamsema mamangu, midomo imekauka, kizere wa Mungu kadha. Sasa umeona. Aisha akasema, wala usishughulike maneno alosema Mtume kuhusu mamako. Mimi katika wanawake wote ambao wataolewa, wameolewa, mamako aliolewa akiwa thayyib, mwanamke mkuu. Mimi nimeolewa nikiwa bikra. Kwa hiyo maneno uliosikia wala usifikirie kwamba ndio umepata kichwa, mamako amenizidi au nini. Mimi tazawajani wa ana bikra, hakuwa mwenye kuoa mwanamke isipokuwa bikra. Mimi mamako ameolewa akiwa thayyib. Bibi Fatima yakampata yale, akaondoka analia, anakwenda kwa Mtume ya Rasulullah, anasema mamangu umemuoa thayyib, yeye umemuoa bikra. Anamwambia usilie, mwambie hata kama mamangu aliolewa sio bikra na wewe umeolewa bikra, mwambie na mamangu alimpata Mtume bikra na wewe umempata Mtume. Mwambie. Majibu kama hayo huwezi kuyapata mahala pengine isipokuwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala Mtume anajua haya yote ni mambo ya wanawake, ya wivu, unajua control hivi vitu. Bibi Aisha alimuita Bibi Safia, ya Yahudiya bintu Yahudiyin, wewe mwanamke wa Kiyahudi, mwana wa Wayahudi. Si hivyo pia wanasema wake zetu majumbani, wanasema maneno hayo kwa sababu ya wivu. Lakini wakinyooshwa hawakariri tena. Waumini wanaambiwa kosa lako hili, basi anaachia pale. Kamwambia ya Yahudiya. Bibi Safia analia kweli. Safia babake Myahudi, Huyai ibn Akhtab katika Bani Nadir, analia. Naambia Rasulullah, wake zako wananiita Myahudi, maana wananasibisha, maana mimi sio Muislamu, Myahudi. Ya Yahudiya bintu Yahudiyin, mimi ya Rasulullah, wake zako wananiambia hivyo. Analia. Mtume anambia usilie Safia, kamwambia aliyekuambia hivyo, bal inna Haruna huwa abi wa Musa huwa ammi wa zawji Muhammad ibn Abdullah. Kawaambie na wewe waambie, babangu ni Harun ibn Imran, ami yangu ni Musa ibn Imran, mume wangu ni Muhammad ibn Abdullah. Hakuna mtu atakusema tena wewe.